First, Madaraka Day, I set the stage for the change in mindset. And I challenged all of us to reimagine Kenya the way our founding fathers imagined a nation from nothing. And today, we have a much younger population. And I challenge you and will support you to reimagine our economy, our business models as we reopen tomorrow. We must remember that the coronavirus is an invisible enemy. We cannot confront this enemy because we cannot see it. We can only evade it. And invading an invisible army and enemy calls for great imagination. Instead of doing business as usual, therefore, this is a moment that calls us to do business unusual. When we reopen, we cannot use the old maps to navigate the new lands created by this unfortunate moment. We must have the courage to let go the old ways. We must, together, find new opportunities to face the challenges of tomorrow. Those who will change their mindset and embrace the new normal will be favored by destiny. And I once again particularly encourage our young people to take up this challenge of reimagining our business models, and in this, I promise you my support. We may not have all the capital we need, but the currency of this moment is ideas, and young Kenyans are a flora of ideas. I note, for example, our textile industry has already seized the moment and leveraged on the silver lining presented by the COVID crisis to create opportunities for our fellow countrymen. Owing to this initiative, Kenya is today emerging as a net exporter of PPEs in the region. I applaud the COVID-19 Response Fund for contracting the local industry to produce PPEs for our healthcare workers. And I encourage other sectors of our economy to also reimagine Kenya in this fashion. Turning to another problem, which will be my last point, I want us also to reflect on issues that are occurring on our social front. I am indeed concerned by the increased tensions within our homes. Cases of gender-based violence have increased, mental health issues worsened, and instances of teenage pregnancy have also escalated. I appeal to all our social institutions, including our religious institutions, to exercise civic responsibility to bring these unfortunate trends to an end. We must always remember that the family is a projection of the state. If the family is under attack, the state is under attack. If the family is weak, a nation is weak. So therefore, also to fortify our protection of the family as the foundation of the state, I also further direct and order the National Crime Research Center to probe three issues. First is the escalating cases of gender-based violence. The second is the worrying trend of cases where the girl child has been disempowered. And the third is the violation of children's rights. In that regard, the center is further directed to prepare an advisory to the security agents on remedial action within 30 days from the date of today and initiate immediate prosecution of all violators. Finally, fellow citizens, and as a fact of history, a crisis always has two elements. The first is danger. The second is opportunity. Success is always given to the persons who exploit the opportunities but also manages to evade the danger. And to exploit the opportunities given to us as we reopen, our mindset must be that of makers of things. We must remain positive because a positive nation is a forward-moving nation. I want to thank all the stakeholders who have worked diligently for the last month to come to some consensus on the way forward. Na vile nimesema na ningependa nirudie tu tena, ni ya kwamba kulingana na mawazo na fikra zetu sisi wote, iwe ni serikali, iwe ni wakuu wa afya wa nchi yetu, iwe ni viongozi wa makanisa, iwe ni viongozi wa vyuo vyetu vya elimu, walimu na wazazi na wote, ni ya kwamba sasa na kutoka leo serikali itachukua jukumu lake. Hiyo hatutasita kufanya. Lakini kama tutafaulu kama nchi, tutafaulu kwa sababu kila mmoja wetu, mdogo ama mkubwa, mtoto hata mzee, mama ama baba, tutafaulu tukiwa kila mmoja wetu atachukua jukumu lake kibinafsi. Kibinafsi. Tusidanganyane hapa ya kwamba huu ugonjwa hatuko nao. Ugonjwa uko sana sana, sana sana twasikia watu wakisema, oh, hii ugonjwa si ugonjwa wa kweli kwa sababu mtu hajui, mtu sio kitu unaweza kushika ama kuona. Na wengi ambao wanaupata wanapona, ni kweli. Lakini nataka niwaambie ya kwamba pia idadi ambao wanapata huu ugonjwa na wamelazwa katika mahospitali mbalimbali katika taifa letu, idadi yao pia yaendelea kupanda. Kwa hivyo jukumu lazima iwe ni ya kila mtu. Tukiongea na viongozi wa makanisa, viongozi wa misikiti, tumekubaliana ya kwamba hawa pia wako na jukumu. Twataka wananchi wetu, tukiwa nchi ambayo tunamcha Mungu, tunataka warudi makanisani, tunataka warudi misikitini, tunataka warudi kuomba na kuombea taifa lao, familia zao na hawa wenyewe pia. Lakini tumekubaliana ya kwamba jukumu itakuwa lao. Hatuwezi kuwa na askari kwa kila kanisa, hatuwezi kuwa na maofisa wa afya katika kila msikiti.
Viongozi wetu wa kidini lazima wachukue jukumu la kuhakikisha ya kwamba hata tukiomba Mungu wetu tutafanya hiyo kwa njia ambayo haitahatarisha maisha ya wenzako. Kwa wale ambao watachukua nafasi hii kurudi manyumbani, twasema pia hiyo ni sawa, lakini ujue warudi kwa nyanya, kwa babu, warudi kwa wazee wenu, warudi kwa familia yako. Jukumu silo la serikali kama wewe utawapelekea huo ugonjwa. Na tunajua ya kwamba idadi ya wale wengi ambao wanaaga ni wale wazee. Sasa tumekupatia nafasi, waweza utoke Nairobi uende Nyeri, uende Kakamega, uende Machakos, uende pahali popote, lakini ujue jukumu ni lako, na ile shida ambayo itatokea ujue wewe ndio umeipeleka. So mimi naomba Wakenya, nawaomba Wakenya, vile tulikuja pamoja wakati wa jangwa la ukimwi na wakati maelfu na maelfu ya Wakenya waliaga kwa sababu ya ugonjwa wa ukimwi, mwishowe tuliweza kujisaidia kwa sababu kila mmoja alichukua jukumu lake. Hiyo ndio iliokoa maisha, sio serikali. Serikali yaweza tu ikueleze hatari ambayo iko mbele yako, lakini hawawezi kuwa kwa nyumba yako, hawawezi kuwa katika kila kanisa, hawawezi wawe katika kila msikiti, hawawezi wakuwe katika kila soko. Ni wewe na mimi. Ombi langu kwa Wakenya wapenzi wenzangu, tunataka kuendelea kufungua, tunataka maisha yetu irudi, tuchukue hii nafasi ambaye serikali pamoja na viongozi wale ambao tuko nao hapa wametupatia, na tutende na tufanye yale ambaye yatatuwezesha sisi kama Wakenya kusonga mbele na kujiokoa kwa hii jangwa. Kwa hayo machache nirudie tena, asanteni.